Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chajitokeza rasmi na kutangaza kuyakataa maridhiano ya kitaifa yaliyotangazwa na Rais Samia Suluhu. Unatazama Mseto Media, tafadhali nikukumbushe kubonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Kazi yetu kubwa ni kukuletea habari zote kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Mimi ni Reika Vishe. Taarifa kamili ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho bado ndio chama kikuu chenye nguvu kwa upande wa upinzani nchini, kimejitokeza na kutangaza kuyakataa maridhiano ya kitaifa yaliyotangazwa kuja kufanyika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tutakumbuka majuzi kwenye hotuba ya mwaka mpya ya Rais Samia, kati ya aliyoyaongea alisema pia serikali yake imejipanga kufanya maridhiano ya kitaifa na vyama vyote vya siasa, ambapo iko wazi pia kuwa Chadema pekee ndo chama ambacho kiligoma kushiriki uchaguzi kule nyuma kikidai mabadiliko kwanza kwenye uchaguzi na mambo mengine. Sasa baada ya kauli ya Rais Samia, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amejitokeza akitoa salamu za mwaka mpya na kuongelea yaliyotokea 2025 huku akionyesha masikitiko. Lakini ndani ya yote hayo, Heche amegusia swala la maridhiano na kusema wao kama Chadema hawatashiriki, huku akielezea ni kwa nini. Embu tumsikilize kwanza hapa John Heche.
Hiki kinachoitwa maridhiano ya kitaifa, ukweli, haki na uwajibikaji. Watanzania wenzangu, ni ubatili na dharau kubwa kwa Watanzania kuyaita maridhiano sasa, katika mazingira ambapo serikali iliamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi, vyama vya siasa, viongozi wa dini na wadau wa demokrasia juu ya hitaji ya nchi kuhusu mabadiliko, yani reforms ya mifumo ya uchaguzi. Ni wazi kabisa hakuna maridhiano bila haki na hakuna haki bila uwajibikaji. Maridhiano yanapogeuzwa kuwa wito wa kusema songa mbele badala ya kuamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi juu ya madai ya msingi waliyoyatoa na tahadhari walizozitoa awali, na matokeo yake serikali na vyombo vyake vya dola vikaunajisi uchaguzi na kujitangazia matokeo batili kwa makusudi, kufanya uhalifu wa kisiasa uliopelekea mauaji ya raia na uharibifu wa mali. Wito huo wa maridhiano ni wa kupumbaza na hauna ukweli nyuma yake. Maridhiano bila kukiri makosa na kuwajibisha waliotenda makosa, hapo maridhiano hugeuka kuwa aina ya ukandamizaji wa kumbukumbu wa mambo yaliyotokea. Watu wameuawa kwa maelfu, watu wamekuwa vilema, wamesingiziwa kesi za uongo za uhaini. Taifa linaomboleza kwa machozi ambayo mpaka leo hayajakoma. Kama chama tulishauri kuwa ni vyema familia za wote waliouawa na kupata vilema zipewe fidia kama sehemu ya kuonesha kujali utu wa mtu, lakini watawala dhalimu wamepuuzia. Halafu leo unaita maridhiano. Tunafahamu haki si kulipiza kisasi. Haki ni kurejesha utu wa waathirika na imani ya wananchi katika taasisi za dola. Bila uwajibikaji wa waliohusika, iwe ni kupitia vyombo vya haki, tume huru za ukweli au marekebisho ya taasisi, maridhiano hubaki kuwa kauli ya kisiasa, si mkataba wa kijamii. Chadema tunaendelea kuomboleza nanyi wa Tanzania katika huzuni tuliyopitia wote, na tutaendelea kuwapa faraja na matumaini kuwa iko siku, siku itafika hakika, kila uovu, ukatili na hila itawajibishwa na haki kwa haki, na taifa litafikia kilele cha furaha na maendeleo ambayo tunayasubiri kwa muda mrefu sana. Chadema chama chenu hakitakuwa tayari kwa maridhiano yenye kupumbaza, kuhadaa, yenye ulaghai na yenye kuondoa taifa kwenye ukweli.
Haki. Kamwe hatutawasaliti Watanzania.
Mtazamaji wa MSETO Media, hayo ndiyo aliyoyasema John Heche wakiyakataa maridhiano. Amesikika akihoji maridhiano bila watu kukubali walikosea mahali fulani, bila watu kuwajibishwa, bila waliopoteza ndugu zao kulipwa fidia na bila ukweli na haki kurudi, ni maridhiano ya aina gani? Duru za siasa zinasema chama pekee ambacho kinastahili maridhiano na serikali ni Chadema, kwani ndicho kilichokataa uchaguzi mpaka sasa na kinachosimama kulilia haki, huku vyama vingine vikiwa kama vilishakubali. Sasa watu wanajiuliza, kama Chadema imekataa maridhiano, serikali itafanya na nani? Kwa lolote, tuachie maoni yako hapo chini. Mimi ni Reika Vishe na hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.